Utakuwa umeshuhudia kwamba watu ambao huwa wapole, wenye kujali, wenye huruma sana huwa wa mwisho kufanikiwa, na mara nyingi huwa wanakumbana na nyakati ngumu sana za kifedha, migogoro na watu, wanapoteza vitu vingi vya thamani, na mara nyingi wanakuwa wanakwama sana katika harakati zao za maisha. Ni kwa nini? Leo utaweza kujifunza kwa nini watu wenye huruma sana, wenye kujali sana huwa wanaumizwa sana katika maisha yao ya kila siku. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwandishi na mwanasaikolojia. Leo nazungumza kwa nini watu ambao ni wenye huruma sana, wenye kujali sana huwa wanaumizwa sana, aidha katika mahusiano yao, maeneo ya kazini, katika biashara zao. Kwa nini? Utakuja kugundua kwamba ikiwa wewe ni mtu ambaye unapenda amani, unapenda kumuona kila mtu anakuwa mwenye furaha, hautaki kuwazana na kila mtu, unataka kuishi kwa furaha, kila mtu ucheke naye, muwe na upendo, utagundua kwamba watu waliokuzunguka wengi wanakuwa ni watu ambao wanakudhihaki, wanakukejeli, wanakulaumu, wanakujibu vibaya. Aidha kama ni wateja wanataka punguzo la bei, au watu wanakuja wanakopa sana pesa kwako halafu hawarejeshi, halafu ukiwa na shida ya kifedha hauoni mtu yeyote wa kuweza kumwambia, au kila unapotaka kumwambia mtu unahisi labda atakuwa hana uwezo wa kukusaidia. Kwa nini hali hiyo inajitokeza? Tunasema kwamba tabia ya mtu yeyote yule unayemuona duniani inatengenezwa na kitu anachokuwa akikiamini, na imani zetu zinajengwa na maneno tunayoambiwa na wazazi wetu na vitendo ambavyo huwa tunafanyiwa. Ukweli ni kwamba watu wenye huruma sana katika jamii huwa hawatafsiriwi kama ambavyo wao wanajitafsiri. Wewe unaweza kuwa mwenye huruma sana, lakini unaweza kujitafsiri kama ni mtu mwema katika jamii, lakini watu waliokuzunguka, 80% ya watu humtafsiri mtu mwenye huruma kama mtu dhaifu. Maana yake ni kwamba wewe unafanya kitu cha kusaidia kila mtu, kujali kila mtu, kutaka kuwa na amani na kila mtu, lakini watu hawakutafsiri kama unatenda wema, wanakutafsiri wewe kama mtu dhaifu. Hii maana yake ni kwamba utashangaa, utakuwa na mfululizo, labda kama ni kazini, kila mtu anataka kazi zake umfanyie wewe, halafu wewe ukiwa na una dharura hauoni mtu wa kumwachia kazi zako akusaidia, au kila mtu akiwa na shida ya kifedha anakuja kwako anaomba, anakopa, lakini wewe ukiwa na shida ya kifedha haumuoni mtu yoyote unayeweza kwenda kumfuata kwa ajili ya kukopa. Ni kwa nini? Wewe unafanya vitu kwa ajili ya kusaidia watu, lakini watu waliokuzunguka wanakutafsiri wewe kama huo ni udhaifu. Na siku zote unapokuwa mwenye huruma, huruma isipokuwa na mipaka, manake wewe ndiye utakayeishi katika maumivu. Tunasema kwamba usijiweke kwenye moto kwa ajili ya kuwapa watu wengine joto. Hasa kuna sababu zinazopelekea watu wenye huruma na wenye kujali sana kuwa wenye kuumizwa. Cha kwanza, watu wenye huruma sana na wenye kujali sana huwa wanaamini kila mtu ni mzuri, na hilo ni kosa. Haiwezekani watu wote wakawa wazuri, haiwezekani. Ni kwa sababu kila mtu anakuwa na mazuri yake na kila mtu anakuwa na mabaya yake, na vile vile unapokuwa unajaribu kutazama mazuri kwa kila mtu muda wote badala ya kutazama na mapungufu yake, ni kwamba utashindwa kumtofautisha rafiki na ambaye ni adui. Na utakaposhindwa kumtofautisha ni kwamba utajikuta unatumia pesa nyingi, nguvu nyingi kujaribu kumfurahisha mtu asiyefurahia juhudi zako, halafu wale wenye kufurahia juhudi zako unawapuuza. Sasa unapowapuuza ni kwamba unapopata changamoto unataka kumfuata yule ambaye umejaribu kumfurahisha muda wote lakini haonyeshi kufurahia, atakukataa. Halafu yule ambaye ungeweza kupata msaada kwake hauna mahusiano naye mazuri, moja kwa moja tayari unakosa msaada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utajikuta unakuwa mwenye huruma sana, lakini wewe ndio unayeteseka zaidi kuliko watu wengine. Na vile vile ni kwamba unapokuwa mwenye huruma sana unakuwa unaogopa watu wengine kukasirika kutokana na maneno unayotamka. Na kwa sababu unaogopa kukasirika, anayekwenda kukasirika ni wewe. Tunasema kwamba when you avoid conflict to make peace, war will start inside yourself. Unapoogopa ugomvi kwa kutaka amani itawale, maana yake ni kwamba amani hautaipata. Vile vile tunasema kwamba unapokuwa unatengeneza mazingira ya kukwepa matokeo hasi katika maisha yako ya kila siku, ndipo unakwenda kuyatengeneza matokeo hayo hasi. Unapoogopa kukosolewa, unapoogopa kusemwa vibaya, unapoogopa kupingwa, unapoogopa watu kukutafsiri tofauti, ni kwamba utakwenda kutengeneza mazingira hayo kwa muda mrefu na maumivu yatakuwa makali sana. Ni kwa sababu binadamu huwa anatafsiri vitu kulingana na hisia anazopitia, si vile ambavyo vitu vinavyokuwa vimetokea. Kwa mfano, wanaweza kuwepo watu wawili, umewapatia fedha, labda umechukua 10,000 umeichange 5,000 5, umempa huyu 5,000, umempa mwingine 5,000. Mmoja anafurahi sana kwa sababu umempa 5,000, mwingine anasema kwamba hiyo ndio pesa gani umempa, pesa ya madafu.
Haoni kama umempa kitu chochote. Ni kwa sababu gani? Kinachowafanya watu kuwa wenye furaha si matukio yanayotokea, bali tafsiri ambazo wanazokuwa wameziweka. Na vile vile tambua kwamba binadamu anatafsiri vitu si kulingana na vitu vilivyo, bali kulingana na historia yake ilivyo. Kwamba kwa mfano kama kuna mtu alikwambia mambo ukaitika poa, katika siku za baadaye tena mtu akikwambia tena mambo utaitika poa, hata hautajiuliza kwa nini unaitika hivyo, ni kwa sababu umekusha zoea kufanya hivyo. Na hivyo ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kuwasaidia lakini hawawezi kusema asante, na wengine hata kama umemsaidia kitu kidogo anasema asante. Ni kwa sababu haitokani na kile ulichokifanya, bali kulingana na mazoea yake na historia yake ambayo anakuwa amepitia. Kuna vitu ambavyo huwa vinawagawanya watu katika ngazi ya familia. Ikiwa umepata mzazi ambaye ni mkali sana, mkosoaji, mgomvi, mwenye hasira kupitiliza, maana yake ni kwamba katika ngazi ya familia mtagawanyika. Kuna watu wa tabia mbili zitakazoanza kujitokeza. Cha kwanza, kuna mtu ambaye atakuwa na tabia ya hasira kupitiliza sawa sawa na mzazi wake, na kuna mwingine atakuwa na tabia ya unyonge, mwenye kunyenyekea kupitiliza. Huyu anaye tabia ya kunyenyekea huwa ndio mwenye tabia ya kuepuka ugomvi. Kwa sababu anaepuka ugomvi, anajikuta watu wenye hasira sana kupitiliza ndio ambao wanakuwa wanamzunguka. Na yule ambaye anakuwa ni mwenye hasira kupitiliza anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anampelekesha yule ambaye ni anaogopa watu wenye hasira. Sasa changamoto zinazojitokeza ni kwamba ikiwa mzazi wako ni mwenye hasira kupitiliza, wewe ukiwa na hasira kupitiliza ni kwamba utavutiwa na watu ambao ni wanyonge kupitiliza. Na ikiwa mzazi wako ni mkali kupitiliza na wewe ulikuwa unajishusha sana kwa mzazi wako, ni kwamba mwenza wako atakuwa na hasira kupitiliza. Tunasema kwamba mwenza ambaye unayekwenda wewe kumpata atakuwa na tabia sawa na mmoja kati ya wazazi wako. Na ikiwa una ugomvi na mwenza wako, tabia ambayo hauipendi kwa mwenza wako ni tabia ambayo ipo kwa mzazi wako ambaye wewe na yeye hamuelewani. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa, kwamba huwa tuna tabia ya kuvuta watu wanaoendana na vile sisi tulivyo. Ikiwa wewe ni mtu mwenye hasira sana, utatafuta mtu ambaye hana hasira sana, kwa sababu akiwa mtu mwenye hasira sana mtakuwa mnagombana kila siku. Kwa hiyo utafanya kinyume chake, utatafuta mtu ambaye ukimfokea atanyenyekea. Na ikiwa wewe ni mtu ambaye mtu mwenye hasira akikufokea unanyenyekea, utajikuta kwamba mwenza wako anakuwa ni mwenye hasira kupitiliza na atakuwa ni mwenye kukufokea. Tunasema kwamba watu wengi wanaamini mtu mwenye kujiamini ni mtu mwenye hasira sana, lakini wanashindwa kuelewa kwamba hasira kupitiliza haitokani na mtu kujiamini, isipokuwa inatokana na matatizo ya kiakili au ya kisaikolojia. Sasa jamii yetu ina wathamini watu wenye hasira kupitiliza. Hiyo ndio sababu watu wenye hasira, watu ambao ni watata, wakali, wanaonekana kuheshimika na wanaonekana kupewa kipaumbele katika jamii. Na vile vile kama ikiwa wewe ni mwanaume, ikiwa wewe ni mtu mwenye kunyenyekea sana, hutaki ugomvi, unataka muda wote kuwa na amani. Kama unaishi na mwanamke, mwanamke akiona kwamba wewe muda wote ni mtu ambaye unaomba msamaha, unajishusha, katika akili yake anatafsiri kuwa wewe ni dhaifu. Na kwa sababu atatafsiri wewe ni dhaifu, lazima yeye atakuwa mkali na wewe utazidi kunyenyekea. Na katika kule kunyenyekea ndipo ambapo utajikuta hauna kauli kwake. Ni kwa sababu gani? Unapotaka kuepuka ugomvi na mtu yeyote, maana yake ni kwamba unakwenda kutengeneza mazingira ya ugomvi. Unapoepuka migogoro ili uwe na amani, maana yake amani utaikosa. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba hautaweza kuwakwepa watu wenye hasira. Jambo la msingi, jifunze kukabiliana na watu wenye hasira. Cha kwanza, tambua haki zako. Ukishatambua haki zako, ujue ni namna gani ya kuweza kudai haki zako. Unapoogopa kudai haki yako, maana yake ni kwamba unatengeneza mazingira ya wewe kunyanyaswa na kukosa marafiki, na vile vile wewe utajikuta hauna uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vya msingi katika jamii. Na vile vile utajikuta una hofu ya kukosolewa, kwa sababu utakuwa unaogopa kukosolewa. Watu wenye hasira watatumia madhaifu yako hayo kwa ajili ya kukuumiza. Kingine ni kwamba watu wenye huruma sana mara nyingi huwa wamenyanyaswa sana, wameumizwa sana katika maisha yao ya zamani. Kwa hiyo njia pekee ambayo wao wanaamini kwamba itawawezesha wao kuwa na amani ni kujaribu kutaka kupendwa na kila mtu, jambo ambalo huwa linawapelekea maumivu makali sana. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba wewe ni binadamu, hauna uwezo wa kujenga tabia zitakazokuwezesha wewe kumfurahisha kila mtu au kupendwa na kila mtu. Jambo la msingi la kulizingatia, tambua wewe una mipaka yako. Kuna vitu huwezi kuvifanya, kuna watu huwezi, haijalishi utajishusha kiasi gani, bado hamtaweza kuwa na amani. Kwa kulizingatia hilo ni kwamba tambua kuwa wewe ni binadamu tu, hauna uwezo wa kubadilisha tabia ya mtu, isipokuwa unao uwezo wa kubadilisha tabia yako. Kwa kuna watu wengi sana hutumia huruma kama njia ya kuficha, kuepuka kukosolewa, kutukanwa, kudhalilishwa, kulaumiwa, kutajwa dosari za muonekano wao ambazo wao wanaona aibu zikitajwa. Kwa hiyo wao wanaamua labda kujishusha, labda kutoa pesa, kusaidia kila mtu kwa lengo la kutaka kuficha yale mapungufu yao. Sasa Unapotaka kuficha mapungufu yako kwa kuwa mwema kwa watu, maana yake ni kwamba watu watakuumiza. Hii ndio pale unapoona kwamba wale watu unaowajali sana wanafanya vitendo vyenye kukuumiza, halafu unaanza kusema kwamba binadamu wabaya, binadamu hawafadhiliki, lakini si kweli. Utakuwa unashindwa kuwatofautisha watu ambao ni sahihi kwako na watu ambao si sahihi kwako, kwa sababu utakuwa unajaribu kuficha mapungufu yako kwa kujaribu kuonyesha huruma kwa kila mtu. Kweli ni kwamba watu wengi sana hawana uwezo wa kuishi, kwa 80% ya watu hawana uwezo wa kuishi na watu wenye upendo wa dhati, hawana uwezo. Kwa sababu hiyo, utakapojaribu kuonyesha kuwa unapenda sana, unajali sana, wao wanatafsiri kama udhaifu. Kwa nini? Ni kawaida. Ikiwa haujipendi ndani ya nafsi yako, hautaweza kuishi na watu wenye kukupenda. Kwanza hautaweza kumjua mtu mwenye kukupenda. Mtu akionyesha kukupenda sana, unahisi labda kuna kitu amekikosa au unahisi labda amekosea direction, utajikuta unamjibu vibaya. Halafu wale wasioonyesha hisia kwako, utajikuta ndio unakuwa mwenye kuwang'ang'ania. Vile vile, ikiwa una mapungufu yote yale, unajaribu, unaona aibu kutokana na mapungufu hayo, hayo ndio mapungufu ambayo watu wenye kukuumiza watayatumia dhidi yako. Jambo la msingi, jenga sauti katika sehemu ambazo unaona aibu. Zile sehemu ambazo unahisi watu watazitumia kwa ajili ya kukuumiza, ndio sehemu unazotakiwa kuzijengea sauti. Alipata kusema mwigizaji mmoja kwamba once you accepted your own flaws, no one will use them against you. Siku utakapoyapenda mapungufu yako, siku utakapozikubali aibu zako, siku utakapozikubali dosari zako, ukazikubali wewe kwa dhati, ukasema kwamba haya ni mapungufu yangu, mimi nitayakubali mapungufu haya kwa sababu hivi mimi ndivyo nilivyo. Hakuna binadamu anayeweza akayatumia mapungufu hayo kwa ajili ya kukuumiza. Watu watatumia mapungufu yako kukuumiza ikiwa hauyapendi. Watu watakuumiza ikiwa unajichukia. Watu watakuumiza ikiwa haujipendi. Na watu watakuumiza ikiwa haujui nini kipo ndani ya uwezo wako na nini kipo nje ya uwezo wako. Tambua kuwa wewe ni binadamu, una mahitaji, unahitaji watu wengine wa kujali. Vile vile unatakiwa kujenga mahusiano ambayo yanaendeshwa kwa juhudi za 50% kwa 50. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza kujifunza vile vile kupitia vitabu vyangu. Nimeandika vitabu takriban 7 ambavyo unaweza kuvipata kwa kuwasiliana nami kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.